Kwa jina naitwa Richard Michael Ngole, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Temeke. Kilichonivutia hapa ni ili swala la vijana kuamua kushiriki katika michezo. Sisi kwa upande wetu wa jeshi la polisi kuna masuala ya dawati la jinsia na watoto, lakini pia tuna swala la ushirikishwaji wa jamii katika swala zima la kutanzua uhalifu. Kwa hiyo tuna swala zima la polisi kata, lakini tuna vikundi vya ulinzi. Kwa hiyo baada ya kusikia ile kauli mbiu yao inaendana na falsafa ya kwetu, ndio maana nimekuja na mimi kushiriki ili niweze kuhamasisha wananchi waachane na vitendo vya kiuhalifu, lakini pia tuweze kuwabaini wale wote ambao wanawafanyia vitendo vya kuwadhalilisha kina mama kwa kupitia kwenye dawati letu la jinsia.
Naitwa John Agustino Gingo.
Tuweza kuona kuna mashindano hapa ya wanawake mchezo wa rede. Hebu tuelezee kwa upana sasa.
Mimi ni katibu wa chama cha mabouncer na bodyguard Tanzania, inaitwa Tanzania Close Protection Union. Ni moja ya washiriki katika maandalizi ya haya mashindano. Dhumuni la mashindano haya, tulikuwa na project inaitwa Tumthamini Mama. Katika Tumthamini Mama kuna activity nyingi ikiwemo haya mashindano ya rede, kuna uchangiaji wa damu, kuna kuchangia vifaa tiba kwenye hospitali na vinginevyo. Kwa hiyo sasa tumeanza na mashindano ambayo yameanza leo hii tarehe 20 mwezi wa 8, yataishia tarehe 13 mwezi wa 11.
Na pengine yanashirikisha timu ngapi?
Yanashirikisha timu 20. Lakini nitaje lengo mojawapo ambalo nilikuwa sijaliainisha mwanzo. Lengo kubwa pia ni kutoa elimu kwa wananchi, hasa wamama, kuhusiana na mimba za utotoni, kuhusiana na kujilinda, kujikinga. Najua mkimuelimisha mama ndio umeelimisha jamii. Ndio maana hapa kuna wakufunzi kutoka sehemu tofauti tofauti. Kuna wakufunzi kutoka jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kutoa elimu ya ulinzi shirikishi, lakini pia kuna wakufunzi wa elimu rika ambao umetoka katika taasisi inaitwa Temeke Youth Development Network.
Jina langu naitwa Asha Likoba Chilumba.
Tumeweza kuona mna mashindano hapa ya wanawake. Kwa nini mmeanzisha mashindano haya?
Mashindano haya tumeanzisha kwa sababu tunamthamini sana mama, na ndio maana tukaona bora tuanzishe Rede Cup na tukaipa jina, kauli mbiu yake ni tumthamini mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekipenda na ni kitu ambacho tunataka sana kiwe endelevu kwa watu wengine. Sana sana kikubwa tumeamua kuweka tumthamini mama ndani ya Rede Cup kwa sababu rede ni mchezo ambao umesahaulika sana. Kwa hiyo tunaufufua mchezo wa rede. Tunataka rede isimame imara, na rede inachezwa na mwanamke, na ndio maana mwanamke tumeamua kumsimamisha ili mwanamke aonekane ana thamani kwa kiasi gani. Kwa hiyo mashindano yetu ndio maana tukayapa kauli mbiu tumthamini mama.
Na pengine mwamko umeonaje?
Mwamko ni mzuri, mwamko ni mzuri kwa sababu tulialika viongozi wa madiwani, mbunge wetu wa jimbo la Temeke, lakini kwa bahati mbaya mbunge wetu wa jimbo la Temeke hakuwahi kuwasili hapa kutokana na kazi, yuko kazini Dodoma. Kwa hiyo alituma uwakilishi wake, mkuu wa polisi alikuwepo hapa. Kwa hiyo tunashukuru madiwani wa kata ya Chang'ombe, kata ya Keko, Mbagala.
Nini wito wako sasa kwa wanawake wote?
Wito kwa wanawake wote, wanawake ambao bado hawajajithamini wao wakajijua kama sisi ni wanawake, tunataka wasimame imara, wajue nini maana ya mwanamke. Mwanamke ni mtu muhimu sana kwenye familia, na si mwanamke mwenzangu tu namueleza hilo, hata kwa wanaume pia au mtu yoyote yule ajue kwamba bila mama hakuna chochote, bila radhi za mama bado hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo niombe sana watu wamheshimu mama, wamthamini mama kwa 100%.